Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kwa wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii mnaweza mkanifuata @EagleEzra, na vile vile sitaweza kuchoka kuweza kuambia ni asante kwa ile sapoti ambayo mnaendelea kutupea in terms of kupiga subscription. Sasa hivi tunaelekea 62,000 subscribers, na madhumuni yetu ni kwamba kipindi ambapo tutakuwa tunamaliza mwaka huu, mwaka 2024, upate kwamba tumeweza kupiga hatua, at least tumeweza kufika 80,000 subscribers ama tumefika 75,000 subscribers there. Karibu ili nikupashe yale ambayo yamejiri. Wacha nikupe example mpenzi mtazamaji. Tangia kitambo wananchi huwa wako na imani na majeshi hapa nchini, nikimaanisha military. And that's why kitu chochote kile ambacho wananchi wanasikia kwamba military wameweza kupewa jukumu la kuweza kusimamia, wananchi wanasema kwamba lazima kuwe na uwazi pamoja na corruption haitaweza kufanyika pale. Nimeongea ukweli ama nimedanganya? Kwamba military ikipewa shirika lolote iweze kusimamia, corruption inaisha, si ndio? And that's why mnamo mwaka 2020 baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuona kwamba Kenya Meat Commission imeweza kulala kabisa, imekufa, akaamua kuipeana kuelekea kwa wanajeshi hapa nchini waweze kuisimamia. Si unakumbuka Uhuru Kenyatta akipeana Kenya Meat Commission kuelekea kwa majeshi? Na kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kumeki ila hatua ya kupeana Kenya Meat kuelekea kwa majeshi, hakika tuliweza kuona mabadiliko mazuri. Kenya Meat yenye ilikuwa inaelekea kufariki ikaanza kufufuka, ikaanza kuchipuka. Wakenya wakasema kwamba and that's why tuko na imani na wanajeshi. William Ruto akaleta uongozi tofauti. Alipoweza kuingia akatupilia mbali ile hatua ya Uhuru Kenyatta kuweza kupeana Kenya Meat Commission kuelekea kwa wanajeshi. Haikumaliza hata miezi miwili, Kenya Meat ikakufa tena. William Ruto akaona kwamba Uhuru Kenyatta hakufanya vibaya kuweza kupeana Kenya Meat kuelekea kwa shirika la majeshi. Mnamo tarehe 3 Novemba mwaka 2023 akairudisha Kenya Meat kuelekea kwa wanajeshi. Hadi siku ya leo hatujawahi sikia malalamishi yoyote kwamba Kenya Meat imeweza kukufa. In short, majeshi wakipewa jukumu la kuweza kusimamia wizara yoyote ama idara yoyote huwa wanaleta uwazi. Mbona nimeweza kuleta haya yote, mazungumzo haya na maelezo, msije mkachoka. Sasa wacha tuingie kwenye mada kuu. Kuna habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha NTV ama ukipenda Nation kwamba majeshi yaliweza kutumia 38 million, 38 Kenyan shilling million kuweza kuosha KICC ili William Ruto aweze kufanyia what we call climate summit pale 2023. So habari hizi zimeweza kutolewa baada ya bunge kuweza kulalamika kwamba majeshi waliweza kutumia ama waliweza kuwaste pesa za mlipa ushuru, because tunaambiwa kwamba KDF on fire for using 38 million to clean KICC pavements and windows. Wakasema kwamba according to Daily Nation, Defense Ministry spent 38 million to clean the paving and the windows of Kenyatta International Convention Center KICC ahead of the African Climate Change Summit September 2023.
According to Daily Nation, 28 million were used to clean the paving from the VIP entrance to the main KICC entrance. Daily Nation inatufichulia kwamba wabunge wameweza kulalamika eti kwamba wanajeshi waliweza kutumia 38 million kuweza kuosha pamoja na kuweza kurenovate KICC. Mpenzi mtazamaji, kwani walikuwa wanatumia sabuni gani hii kuweza kuosha KICC? Kwani walikuwa wanatumia cabros gani hizi kuweka kutumia 38 million? Alafu wanatuambia kwamba from the entrance ya VIP mpaka main entrance waliweza kutumia 28 million just renovation pamoja na kuweza kuosha. Haya, Daily Nation ikaendelea kutuambia kwamba cleaning the windows only took 10 million, yaani kuchukua sabuni, kuchukua na brush, uoshe milango, madirisha, kisha upake rangi. KICC iliweza kuchukua 10 good million. Si huo ni wizi? Kuna watu ambao wameweza kuiba hizi hela alafu wanasingizia majeshi hapa nchini. Hii serikali, mpenzi mtazamaji, hii serikali ambayo iko mamlakani, by the way, nimeweza kugundua ni serikali ambayo ni ya majambazi. Kwa sababu gani? Majeshi yanaweza yakatumiaje 38 million kuweza kupiga renovation KICC? Tusemezane tu kweli, wanaweza wakatumia kivipi? Walikuwa wanatumia cabros gani? Walikuwa wanatumia rangi gani? Walikuwa wanatumia sabuni gani kuweza kuosha milango? It means that kuna viongozi ndani ya Ministry of Defense ambayo inaongozwa naye Aden Duale waliweza kuiba zile hela, alafu kisha wakaweza kuguess takwimu, wakaweza kuguess, alafu wakuje kusema eti kwamba ni Kenya Defence Forces ndio iliweza kusimamia. Hivyo basi ile imani ambayo Wakenya wako nayo kuelekea kwa Kenya Defence Forces, endapo wataweza kusema eti kwamba walitumia 38 million kuweza kufanyia KICC renovation peke yake, wananchi watakubali. This is the kind of leaders we are having in Kenya Kwanza, ambao wanaiba pesa za mwananchi wakiwa wanasingizia wanajeshi. Siwezi nikakubali kabisa eti wanajeshi waliweza kutumia hizi hela, siwezi kabisa, hapo nakataa. Sijui wewe venye utachukulia, but mimi nakataa. Mwanajeshi hawezi na hawezi, kwa sababu mwanajeshi ni kiongozi wa taifa. And that's why ukiweza kuangalia wananchi wako na imani na wanajeshi kwamba wakichukua uongozi wa idara fulani ama wizara fulani, unapata kwamba kuna nini? Kuna mabadiliko. And that's why kutoka Western countries, mataifa kama vile Burkina Faso, mataifa kama vile Niger, tumeweza kuona coup, mapinduzi, baada ya wanajeshi kuweza kuona kwamba serikali ambayo iko mamlakani haiongozi kwa njia ambayo inahitajika na kikatiba. Lakini hapa nchini wanataka kuwekea lawama wanajeshi, wanatumia hela vibaya, kisha wanawekea lawama wanajeshi. Mpenzi mtazamaji, hata wewe unaweza ukakubali kweli eti kwamba wanajeshi waliweza kutumia 38 million? Kwani waliweza kununua sabuni gani? Kwani waliweza kununua simiti aina gani? Huu ni wizi, the same as jinsi ambavyo wizara ya agriculture ambayo inaongozwa na Mithika Linturi, ambaye wabunge wameweza kupiga kura kwamba aondolewe mamlakani, iliweza kufanya makosa, wakaweza kutuletea fake fertilizer hapa nchini. Watu wakaweza kuuziwa mafi ya punda, mafi ya nini ya kondoo pamoja na mbuzi. Sasa tumetoka kwa Ministry of Agriculture tumeingia kwa Ministry of Defense, mahala ambapo wanasingizia eti kwamba wanajeshi ndio waliweza kutumia zile pesa kuweza kurenovate KICC. Yaani Sitaweza kukosea kauli fulani ambayo niliweza kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanasiasa ni mtu ambaye ataweza kuingia kwa serikali akiwa maskini, lakini kipindi ambapo anaendelea kukaa kwa serikali na kipindi ambapo atakuja kutoka kwa serikali utapata kwamba yuko na hela nyingi kabisa. Sasa utasakuta hawa ni watu wawili ama mtu mmoja ameenda na hizi 38 million. Viongozi mbalimbali kutoka bungeni wameweza kutoa maoni yao. Kuna haya maoni kutoka kwa mbunge wa Mbeere North ambaye ni Bwana Geoffrey Ruku, akaja akasema hivi, Mr. Eagle 8, this is completely stealing and wanton theft of public money. You cannot use 28 million for cleaning of cabros and 10 million to clean the external facade windows. You should be mindful of the Kenyan taxpayer. What kind of detergent or materials were used to clean the windows and the cabros? I know that windows, carpets and the cabros are cleaned using detergents like Omo and water. Ruku questioned. Sasa hata mimi nauliza hivi mpenzi mtazamaji, hebu jaribu tuweze kuleta tu mawazo. Bwana Ruku anauliza hivi, yaani 28 million zinatumika kuweza kusafisha tu cabros, alafu 10 million zinatumika kuweza kusafisha milango. Si huo ni wizi wa kiwazi? Alafu wanaiba kisha wanaanza kusingizia KDF. Tukielekea kumaliza mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kupeana Kenya Meat, shirika la Kenya Meat kuelekea kwa KDF, tuliweza kupata malalamishi yoyote kweli? Mambo yalikuwa yanaenda nywee, kwa sababu lile shirika la Kenya Meat lilikuwa limekufa. Baada ya wanajeshi kuweza kuchukua awamu, likaanza kufufuka. William Ruto akaweza kurudisha Kenya Meat kuelekea kwa agriculture ya Mithika Linturi. Akaja baadaye akagundua kwamba Kenya Meat inaendelea kukufa tena, akairudisha kwa wanajeshi. Tangia wakati huo hatujawahi sikia kwamba wanajeshi wameweza kuiba hela ama shirika la Kenya Meat linaenda kukufa. It means that Kenya Meat inasimamiwa vizuri na wanajeshi. Alafu sasa hivi wamekwisha hiba hela, wanataka kusingizia kwamba wanajeshi ndio wameweza kuiba. Acha nikuulize swali hivi mpenzi mtazamaji, kulingana na wewe jinsi ambavyo umeweza kuangalia, je, wanajeshi ndio wameweza kuiba hizi hela 38 million ama hizi ni hela ambazo zimeweza kuibwa na viongozi ambao wako ndani ya Wizara ya Ulinzi ambayo inaongozwa naye Aden Duale, kisha wanasingizia KDF? Ningeomba niweze kupata maoni yako, na vile vile mpenzi mtazamaji, usije ukaondoka bila ya kupiga subscription. Tupatane kwa kanda ijayo.